Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Pata Instagram bure kwa kununua kifurushi kuanzia buku tu.
Fresh, turudi kwa Francis. Francis anauliza mahusiano yako na Alikiba yakoje?
Alikiba kama msanii mwenzangu, lakini kama brother pia ambao nimemkuta kwenye game. Mahusiano yetu yapo kama wasanii, lakini kama mtu ambao huwa ana support vitu ambavyo nafanya na huwa pia na support vile. Alafu nimekuta watu wengi ambao labda ana deal nao as in management team yake, watu kama kina Aidan, Kibabude, na ni watu ambao tulikuwa na mahusiano nao mazuri hata kabla hivyo. Lakini pia ni mtu ambao naamini anapenda kile anachofanya, kwa sababu mara nyingi amekuwa alishawahi kuchagua nyimbo yangu kwenye baadhi ya vipindi vya playlist hivyo. Nikutana naye huwa anaweza kunishauri kitu hivyo. Lakini pia anaweza siku tu akanitumia message, wa Billnass uko poa, yo, kwangu mimi ni kitu kikubwa, au sio? Naweza kama au unaweza kutana naye, nimeona bwana umegraduate, vipi kunialika hivyo. Ni mtu ambaye unaweza tukataniana tukacheka. Ya, kwa hiyo ni mtu ambao mahusiano yetu sio mabaya sana, ni mtu ambao kama ambavyo yuko na watu wengine ambao nikikutana nao kama wasanii tunazungumza vizuri, na kwenye function zake za kifamily kama vile labda alichukuaga tuzo zile akanialika dinner night yake na vitu vingine ambavyo huwa anafanya. So huwa ana consider na mimi na consider kile anachofanya, support yake sana sana.
Yeah. Kuna mpango wowote wa collabo?
Inshallah panapo majaliwa.
Upo? Maongezi yameshafanyika ama tayari mshaingia studio, kitu kiko mastering nini?
Sitaki kuliweka sana hilo mbele, lakini watu wajue tu tuna mahusiano mazuri tu kama
Inafanyiwa mastering, sio?
ambavyo niko na mahusiano mazuri na wasanii wengine wengi.
Au tayari video inashutiwa au tayari imeeditiwa? Weka wazi basi mzee, maana kuna kipindi niliona mimi mwenyewe niliona ukaribu wenu ulikuwa mkubwa sana kipindi fulani hivi. Kuna picha moja pia mlikuwa studio. Ni sema mzee, video inaeditiwa ama ngoma yenyewe audio inafanyiwa mastering?
Yeah, ni mtu ambao ni mtu ambao yani unajua kwenye maisha vitu vingi vinatokea. So hivyo vitu yani tumetokea kukutana kwenye vitu, kuna baadhi ya vitu. So yeah.
Sawa.
Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Pata Instagram bure kwa kununua kifurushi kuanzia buku tu.